Ni wangapi wanasema enough is enough? Enough is enough. Raundi hii nataka niwaeleze kitu moja. Hakuna kuitwa kwa meza,tunataka tuingie jiko. Tuko pamoja? Yeah. Na wacha niwaambie wale watu wanasema two term. Kama huna milioni kwa account, wachana niyo sarakasi. Muko aware that kila Mkenya ako worth 70 million Kenya shillings. Mimi nimefanya kazi katika ujasusi, nimefanya kazi in the National Intelligence Service. Ile kitu ninawaambia ni ile kitu ninajua. Kila Mkenya is worth 70 million Kenya shillings.
Anipe yangu.
Mulisikia mambo ya mafuta?
Yangu.
Mulisikia mambo ya mafuta?
Nipe yangu. Ruto nipe yangu. Ruto nipe yangu. Ruto nipe pesa yangu. Ruto nipe pesa yangu. Ruto nipe yangu.
Nataka msikie hivi.
Ruto nipe pesa yangu.
Sikizeni kitu moja.
Kama ni milioni yangu anipe.
Mimi naitwa Patrick Osoi the Sixth. Hii president, unless Yesu mwenyewe akuje kabla ya 2027, hiyo kiti lazima tuchukue. Na tuchukue kwa sababu ya kitu kingine. Mimi nimekuwa askari tangu nikiwa miaka 19. I want to rescue this nation kutokana na hao wakora ambao wanaibia Wakenya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na nataka munielewe kitu moja. Mimi nilikuwa nikuje bunge officially. Nilikuwa ninapita hapa kidogo nikaitwa na media. Na ni lazima nikuje bunge. Na mimi hii bunge nataka niwaeleze. Unaona hiyo uongozi mko nayo? Nataka nikuje niangushe chama hapa niwaambie hii chama ni yenu, muendeshe hii Nairobi vile mnataka. Mtu yoyote kuja kuambia mimi ni wa chama fulani na akupi nguvu ya kuwa na hiyo nguvu kwa hiyo chama ni war. Deceptive politics. Siasa za uongo. Sifike mwisho ama namna gani? Na wacha munisikie tena.
Yes.
Mimi nilivaa uniform.
We Masangwenye, president ameenda na hamna fare.
Nilikuwa kwenye uniform ndio nikajua wakora kazi yao ni kupora Kenya.
Yes.
Mimi si mwanasiasa, mimi ni mwanajeshi.
Wacha serikali aongee wewe, Mkisii wewe.
Sawa.
Wakisii mmekuwa yaani Wakisii neno.
Sawa. Alafu kitu ya mwisho, kwa sababu ya muda, mimi nimeeleza watu, mimi hapana mwanasiasa, mimi ni mwanajeshi na nimekuja kuokoa Wakenya. Hakuna kitu kingine.
Ibrahim Traore.
Siasa za kuja kudanganya Wakenya, siasa saa hizi vijana na watu hawana kazi. Alafu unataka kuniambia ati the Kenya want to be the first world country. Mimi nimekuwa Ulaya miaka ngapi? Miaka ngapi?